Endeleeni. Michezo ya watoto kwenye maji inapendeza sana ukiangalia kama hivi, wanajifukia alafu wanatoka wanaingia kwenye maji, inapendeza sana. Ona MC, sina za mengi ya kuzungumza, wewe mwenyewe utaona kila kinachoendelea, unaweza ukajitafsiria mwenyewe kwamba itakuvutia, utasubscribe hapo, utapata nyingine zifuatazo. Hii channel yetu ni nzuri sana, inapendeza na inavutia kwa muonekano wake. Huu ndio muonekano wa bahari yetu. Ina mazingira mazuri na ya kuvutia na ya kupendeza sana. Ukiangalia hivi yanavutia sana, inapendeza sana kwa ufupi. La sana ukiwa sehemu kama hizi unasahau mpaka yajao mbele yako, ila isipokuwa kifo tu huwezi ukakisahau, ila maisha unaweza ukasahau. Hata kama ukiwa una hali ya chini, lakini unaweza ukawa kama upo una hali ya juu kutokana na haya mazingira jinsi yanavyovutia. Mazingira ni mazuri sana, hebu tizama mwenyewe jionee. Kila mtu anafurahika, huwezi ukamwona mtu amenuna kipande hiki cha Beach Coco au maeneo haya ya baharini. Mazingira mazuri yenye kupendeza. Kila mtu unayemwangalia hapa amefurahi sana, si mtoto si mtu mzima, anafurahi kutokana na upepo unavyokuja ni mzuri, upepo wa kuleta tabasamu, sio upepo wa kununa, upepo wa tabasamu nzuri tu. Kiufupi inapendeza sana ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidini jamani, siku za weekend kama hizi ni nzuri kwa kuwaleta watoto zetu, waje nao wajivunie. Hizi ndio starehe za watoto. Wiki kwa wiki, wiki kwa mara moja inakuwa sio mbaya, sababu haina gharama. Gharama ni kupoteza tu muda, masaa 4, saa 7 mpaka saa 11 usharudi. Kwa hiyo ningashauri ndugu zangu, hizi hakuna starehe nyingine nzuri kama hii. Na hii ndio mojawapo ya michezo kwa watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidini ndugu wazazi, sehemu kama hizi ni nzuri kwa watoto, zinawapendeza zaidi. Hata mtu unayemwangalia huwa ana tabasamu nzuri sana kutokana na mazingira yenyewe. Mazingira yaliyokuwepo hapa ni mazuri na watu wenyewe ni wazuri, wanatabasamu. Unajua mtu ukiwa unacheka unakuwa una idea fulani hivi, yaani hata kama ni una sura ngumu lakini unabaki kuwa umependeza muda wote. Yaani kana ukiwa umenuna hata kama ni nzuri kiasi gani lazima unakuwa mbaya. Ndio maana unakuta sehemu hizi Mwenyezi Mungu kaziweka ni sehemu za maajabu sana. Sehemu kama hizi Mwenyezi Mungu kaziweka na maajabu yake, kwa sababu hata kama ukija umenuna lakini utafurahia kutokana kila mtu amekuja kivyake. Yaani huyu amekuja na staili hii na huyu amekuja na staili hii, mwingine ndio kama huyu amekuja na chipsi anakula kwenye maji. Kiufupi inapendeza zaidi. Mwingine huyu, mwingine na hivi, inapendeza kiufupi sana. Hii ni hatari sana, yaani ukiangalia wewe mwenyewe utafurahi, haina haja ya kuzungumza sana. Wewe mwenyewe utajionea kama itakupendeza jinsi watu wanavyochakarika kwenye maji. Utasubscribe hapo ili kupata nyingine. Jitahidini sana ndugu zangu wa mtandao, tupiganeni kampani, maisha yaende jamani. Wengine huaga hizi ndio kazi zetu, kuja sehemu kama hizi kuchukua chukua video na kurudi. Naona sio kwamba hatuna kazi, ila ni sehemu zimeboreshwa, zimekuwa ni nzuri wastani, zinapendeza na zinavutia sana kwa muonekano tu. Ukiangalia jinsi mazingira yenyewe yalivyo, mazingira ni mazuri, ni masafi sana.
Yaani inavutia sana, haipasi hata mimi mwenyewe niondoke, ila sasa kuna business nyingine za kufanya, lakini kama isingekuwa hivyo ningekaa hapa hapa mpaka jua lizame. Yaani ningekuja asubuhi mpaka jioni ndio nitaondoka kwa kila siku, yaani sio mara moja, kwa sababu ni sehemu nzuri.